Karibu tena katika channel yako pendwa ya Rayon Media. Leo tunakuletea mwendelezo wa historia ya Diamond. Katika sehemu ya kwanza tulishia pale alipoweza kutoa nyimbo yake ya kwanza inaitwa Toka Mwanzo, na tunaomba tuendelee na historia yake. Usisahau kusubscribe, like, share and comment. Kutokana na kutokuwa na mazoea ya kurekodi, Diamond hakuweza kutoa nyimbo ambayo ni hit, ila wimbo ule ulianza kumpa connection tofauti tofauti na wasanii mbalimbali, maana wengi walishangazwa na uwezo wake wa kurekodi nyimbo kuwa kama msanii wa kwanza kuingia studio na kurekodi nyimbo kama msanii mzoefu. Hivyo iliwafanya kuamini kuwa akipata nafasi ya kurekodi mara kadhaa angeweza kufanya kitu kikubwa. Na wimbo wake wa Toka Mwanzo ulimfanya aweze kukutana na Chizo Mapene ambaye alijitolea kumsimamia, na kweli wakaanza kurekodi albamu, lakini kwa bahati mbaya wakiwa katikati ya kurekodi albamu hiyo, anayemsaidia alipata matatizo ya kifedha na hakuweza tena kumsaidia. Hivyo ilimbidi Platnumz aanze kuzunguka katika studio tofauti tofauti kuomba kusainiwa kwenye record label, lakini kote hakuweza kufa. Kiukweli kilikuwa ni kipindi kigumu sana, maana hata yule mpenzi wake Sara aliyekuwa naye alimwacha kwa kuwa alishachoshwa na ndoto hewa ambazo alikuwa akiziota Platnumz kuwa ipo siku atafanikiwa kimuziki na kuwa mwanamuziki mkubwa na wao kuishi maisha mazuri, kitu ambacho kilimchanganya na kumuumiza sana Diamond, hususan kwa kauli aliyoambiwa na Sara Sadiki na nukuu, "Sikiliza Diamond, mimi kwa sasa siwezi kuwa na mwanamume ambaye hana maslahi kwangu." Maneno haya yalikuwa akimfanya Diamond kujiona kuwa yeye ni mtu mwenye mikosi. Mwaka 2009 Platnumz alikutana na Bwana Msafiri Peter almaarufu kama Papa Misifa ambaye alikubali kumsaidia kimuziki na kurekodi nyimbo yake ya kwanza ulioenda kwa jina Nenda Kamwambie. Wimbo huo aliouimba kwa uchungu aliyomwimbia mpenzi wake Sara aliyemwacha na kuelezea kiasi gani aliumia kwa yeye kumwacha kwake, na hapo ndipo taratibu nyota yake ikaanza kung'aa na wimbo huo. Siku hadi siku, nyakati hadi nyakati, maisha yake yakabadilika na Platnumz kuweza kununua gari aina ya Toyota Celsius mnamo tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2010. Diamond aliachia albamu yake ya kwanza iliyokuwa na nyimbo 10 ambazo ni Nenda Kamwambie, Pagala, Nalia na Mengi, Nitarejea, Binadamu, Nakupa, Usisahau, Uko Tayari, Wa Kunesanesa, Toka Mwanzo na Jisachi. Usisahau kusubscribe, like, share and comment ili kupata maendelezo zaidi. Asante.